Hello guys, ni MBL Online TV. Ni kwamba tuko kwa ndugu Hussein ambapo mojawapo sura yake tu ni kibali tosha kwa wanasoka wa kambini Nyarugusu. Nikizani walio wengi sana wanamfahamu. Kama mfahamu mwamba huyo hapa, nikwambie tu kuanzia sasa hivi upate kumfahamu kwamba Hussein ndio mdadisi wa soka kambini Nyarugusu. Na hapa tuko live kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kilikwenda kujitokeza ndugu hawa kwenda kukutanishwa timu ya D1 dhidi ya Feba Espoir. Wanaishi kukutana katika hatua ya nusu finali. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Ya, unaweza ukatuambia kitu gani kuhusiana na mechi ya nusu finali D1?
Tariki 20 D1 dhidi ya Feba Ankoler. Yani mambo ni mengi, mambo ni mengi na mambo yameandaliwa mengi na mashabiki wana mengi yao ya kwao wamesema na wameandaa. Lakini tunaweza tukasema huu ni mpira.
Yes.
Ni mpira, sio eti ni mpira wa tu tunaweza tukasema ma village tu tunaenda kukaa, hamna. Hii ni mechi, ni mechi kweli.
Yeah.
Ni mechi kweli. Hii haiwezi ikawa eti tunaweza tukasema eti tu mechi kama au tu kama wankina wasongani hapa wankina Bilombe na hawa wa RN. Hatuwezi tukalinganisha vile. Kwa nini? Pale kulikuwa watu wawili tofauti. Anayeweka mpira chini na yule wenye tunaita Jebilombe, kama ile mipira kupiga piga tu, wanapiga piga mechi ishe, Jebilombe. Yeah.
Kirundi tunaita Manura.
Amanura tena tuiruke.
Kila tuiruke ya navuga.
Na hii ya kwetu sasa kati ya Feba na D1, yani itakuwa mechi wewe mwenye utakuwa eti hautoona mpira. Yani kuona mpira juu ni miaka 20 wewe kuona juu.
Bwana.
Yeah.
Kifupi ni mechi ambayo tutaweka football chini.
Yeah.
Football chini.
Yeah.
Asante sana. Ni kwamba tujikite moja kwa moja nikizani kwa upande wako wewe waga unakuaga muwazi katika mambo yako. Si kwa sababu tu kwa sababu wao ndugu wanakuaga hivyo, lakini kusema ukweli wanatuliza mpira chini. Na kwa upande wako wewe kama wewe ulilipokeaje hili swala la timu ya Feba Espoir kukutana na DN nusu finali? Kwa kweli ulilipokeaje?
Ya, naweza nikasema eti ni mambo ya mpira, hatukuwa nategemea kama Feba anaweza akapita, lakini amepita naye kwa nguvu zake amepita, na tunajiandaa kufuatana na kupambana naye hapo mbeleni. Na mambo ni mengi tu hatuwezi tukayaongea hapa, lakini ataonekana uwanjani.
Kwa utabiri wako aidha katika udadisi wako wa soka, kwa wewe unaona nani anaweza akafuzu kwenda hatua ya finali na nani ambaye anaweza akaishiwa nguvu endapo tu hakutojipanga vizuri?
Ya, mwenye anaweza akafunga ni siwezi nikasema eti fulani anaweza akafunga, lakini ni mama mechi. Mama mechi hii. Yaani ni kimama mechi. Yoyote mwenye ataibuka, Yoyote mwenye ataibuka pale mwanzoni anaweza akachukua, lakini naweza nikasema eti 100%, yani 75 ni ya D1.
Dume la mechi linaonekana bana. 75 ya D1.
Ya D1.
Bwana, 25 nyingine umeachia Feba na Freni.
Yani ni majirani na Afren. Yani naweza nikasema eti ile kusema eti kumuumiza sana ni kama vile hatuwezi tukapata hata watoto pale wapande pale juu aje kuchukua hata uji. Hiyo inaweza ikawa vibaya sana. Ila ile nusu yenye atapokea Feba apokee hivyo hivyo tu. Tuendelee na mambo yetu final.
Kifupi ni kwamba tulitamani kufahamu kwa sababu kuna watu wengi ambao ni wa Feba ambao wanaishi D1 na kuna watu wengine ambao ni wa D1 wanaishi katika zile vile vijiji ambavyo tunaita AFN. Kifupi kwenye kwa mtazamo wa pressure pamoja na mambo mengine ya vurugu vurugu, kwa kweli ulikuwa na kitu gani cha kushauria ndugu wa Feba ambao wanaishi DA na wale wa DA wanaoishi kwenye vijiji hivyo vingine vya jirani AA na FA?
Ya, naweza nikasema eti mambo kama na hayo kabisa, wanaoumizana sana ni mashabiki. Na ni watu wengine wenye hawakuagi najielewa kufuatana na mambo ya mpira. Mpira sio vita. Mpira ni mambo ya kwenda, yani ni urafiki kwanza, cha kwanza ni urafiki. Muweke urafiki, mkishamaliza kwenye urafiki, undugu unaingia.
Yes.
Ya, kati ya sisi na Feba undugu uko sana mno. Ni mwingi, ni mwingi, ni mwingi mno. Lakini tunaweza tukasema siku hiyo ni katana shoka, ndugu kwake, jirani kwake, mrafiki kwake naye.
Kifupi ni pale ambapo unaposikia kwamba hapa ndipo ambapo shoka iliungua, mpira ukafanyeje?
Ukaendelea mbele.
Unaamini kwamba kweli shoka inaweza ikaungua afu mpira ukabaki? Ndio hiyo dimba ambalo linakwenda kupigwa hapo, ndugu mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV. Ni kwamba hatujaishia hapo, safari yetu inazidi kuendelea na hapa tuko katika dadisi wa football kambini Nyarugusu. Ni kwamba moja kwa moja tulitamani kufahamu kwenye kikosi cha D1 kwa sababu nikizani kutakuwepo na mapungufu kwa sababu mchezaji ambaye ni tegemezi, mfungaji wa mabao matatu kwenye ligi ambayo tuko nayo Furaha ya Mkimbizi Cup, ni kwamba anaitwa Lebo. Kwenye mechi ambayo ilipita alikwenda kuonyeshwa kadi nyekundu. Ni kwamba tunatarajia kwamba huyo mchezaji atapoteza mechi mbili ambapo ni mechi ya nusu finali pamoja na finali. Na ile inaweza je, ile kadi nyekundu haiwezi kakosti timu kwa mchezaji kama vile Lebo, kuona status ya timu ilikuwa nzuri Lebo akiwepo, lakini pia ukosefu wa Lebo inaweza ukashusha status ya timu kuonekana kuwa hawana viwango vikubwa kama hivyo.
Ya, naweza nikasema eti kufuatana na mambo ya Lebo kukosa kwenye mechi ya Feba Espoir na D1 Umoja haiwezi kakosti sana. Kwa ajili watu wengi walikuwa wanategemea kati ya Lebo na Dedi kuna mtu mwenye anaweza akasumbua SD sana, lakini aliyetoka nje ndo alikuja kuumiza SD. Yaani tunaweza tukasema kikosi kizuri tunacho kizuri na kitaendeleza vizuri na tunafika final vizuri.
Unajipa uhakika D1 kufika final kabisa?
Yaani Feba tusisemi vitu vingi, Feba ye mwenyewe anajua na anajua hatua kama hizi kwetu hakuagi na furukuta.
Haziwezi.
Na aliyekuwa natufunga sasa, ngoja nimalizie. Aliyekuwa natufunga, Feba we, Feba we, tayari ameshakuwa hakuna atakaye tufunga.
Kifupi kwa upande wako ni kwamba kuna mchezaji wa timu ya Feba Espoir ambaye atakaye kwenda kuona aweza kuchungulia lango la D1, au sio bro?
Ya, anaweza akachungulia, si mlango ni mlango tu. Huwa kama hujafunga sawa wanaweza wakapenyeza, lakini sio kupenyeza aingie kabisa, yani rasmi na akae kwenye mlango ule, hamna.
Lazima atatolewa.
Atatolewa.
Eh bwana, uhakika kabisa. Basi tulikuwa na kitu kimoja ambacho tulitamani kufahamu kwamba tulitamani kuona ukidadisi kidogo kuhusiana na kikosi cha Feba, mapungufu ya Feba inaweza ikaanzia wapi na mchezaji gani ambao unaona pale kufeba kwamba anaweza akashusha timu status yake kosekana kuwepo kwenye mechi ya timu ya Feba, anaweza akapoteza mechi.
Ya, naweza nikasema pale kuna wachezaji wengi tunacheza nao kwenye timu ya D1 na wakwetu wanacheza nao kule, wanaenda kucheza hata nani mazoezi kule Feba. Yani wanazoeana. Lakini sijui kama naweza nikasema fulani akikosa, hata wenyewe kule wanajua hata fulani akikosa kikosi kingali kizuri. Hata na sisi tunajua fulani akikosa Feba ingali vizuri. Yani siwezi nikasema eti fulani ametoka ndo timu imeharibika, hamna. Au fulani hajawa vizuri ndo timu imeharibika, hamna. Timu zote mbili ni timu kubwa kambini. Ni timu kubwa kambini.
Ya. Zingatia zinaishi zone moja.
Yeah. Na hapo ndo walikuwa analenga kabisa kati ya hao wawili mmoja atoke. Na yeye mwenyewe wa kutoka ameshajitoa, lakini hatuwezi tukamsemelea sana kumtoa kwa nguvu, hamna.
Ah, mbona kama unamdadisi sana jirani? Jirani, hebu mwambie kwanza Vilombe neno moja.
Aha, huyo ndo nilikuwa nasema, huyo ndo nilikuwa nakania kabisa sana zaidi. Ila pole sana. Ya, tunaweza tukasema mdomo ulimponza kichwa, ndo yametokea kwake.
Zile interview uliziona?
Ya, hiyo hiyo ndo ilikuwa kali kabisa sana mno. Ya.
Mara Western Taribo.
Yani yeye tunakuja na mchezaji kutoka Marekani, hamna kambini hapa kukwagi mambo ya Marekani tena. Hapa ni mambo ya hapa tu, ni humu tu. Ni humu tu.
Asante sana. Basi washaurie mashabiki wote wa timu ya Feba Espoir, mashabiki wale sugu ambao ndo tunasema kwamba hawa ndo panga pangua huko nyuma kule kwenye nyama.
Ya, naweza nikasema eti ndugu zanguni tuwe sawa tu, kama mchezaji ameumia upande wenu mshike kama ndugu yako. Mechi ikiisha tunaingia sehemu nyingine tu. Tunajuana viremba. Wakija kinyumba tukiteremka pale tunaenda kwa nani yule mwingine Stemo, tunapiga pale tunamaliza, mambo yanaendelea.
Ya, asante sana. Ni kwamba tulitamani pia ushauri upate kufikia mashabiki aidha mafanisi wote wa D1.
Ya, naweza nikasema kufuatana na mashabiki wetu wa D1 Umoja, kwanza 45 nguvu hiyo. Yaani nawapa pongezi sana wa ndugu zangu.
Yani tuko pamoja na Benchere bora, kocha wa magolikipa kambini yupo pamoja nanyi huko.
Bwana. Asante sana. Kulingana na pressure ya mchezo ambapo pia tulitamani ushauri wako kwa wachezaji, maana walio wengi pale D1 hawajawahi kucheza mechi za kifrendi kama hizi. Sawa? Isitoshe ni kwamba kila mtu huwaga anakuwaga na mambo yake binafsi yani. Kifupi hizi ni mechi ambazo tulizikutaga zinachezeka na vurugu hazijawahi kujitokeza. Pengine wale wachezaji ambao hawajawahi kucheza mechi kama na hizi wakawa na pressure kubwa sana ya kuandaa mechi, mwisho wa siku yale pressure inaweza ikasababisha kuleta vurugu ndani ya uwanja. Una kitu gani cha kuambia wachezaji ambao hawajawahi kucheza mechi kubwa kama na hizi?
Ya, naweza nikasema eti upande wote naweza nikasema D1 na Feba, yani watulize monkari, wacheze, ni mechi tu, yataisha yote, tumalize vizuri na twende nyumbani vizuri.
Kwenye upande wa Feba na D1 yote.
Na lingine ile naweza nikaongezea sana, kati ya sisi na Feba tumeshawahi kuleta vurugo mechi moja tu, ilikuwa kwenye uwanja ule wa 2VX. Ilikuwa naitiwa kwanza mwanzoni uwanja wa Feba Ankolere. Pale kulikuwa kitimutimu cha mechi ya Feba na D1, hawakufungana, lakini aliyezabwa mti ni babake ya nani ya Ilembo, Jomali, ndo alipigwa mti kichwani akapasuka, akaenda hospitalini. Tena akukawa huko huko tena wakamleta na gari wakaingiza tena, akaingia ndani akamalizia mechi, lakini aliingia ameshapasuka. Ndo mechi moja katika mechi kama ya najua 8 hivi. Yeah.
Ambaye shagawahi kuleta tu vurugu.
Yani ni mechi moja katika mechi 8.
Na tunatamani kufahamu kitu kimoja kuhusiana na hayo yote ambayo amekwisha kujitokeza hapo. Nikizani pia ushauri wako umeshawafikia wachezaji kwamba waendelee kupunguza pressure, kwa sababu mechi ambayo tunakwenda kupiga ni friend mechi na huwa hatuwezi tukapendelea sana mambo ya vurugu yaendelee kuonekana. Ni kwamba kwako wewe ulitamani kumuona mwamuzi nani akisimamia mchezo wa nusu fainali hapa kambini?
Ya, mimi siwezi nikasema eti fulani asimamie, ila watu tu watusimamie wazuri tu. Wapiga filimbi wasimame wazuri, mechi ishe vizuri, wasituletee vurugo. Tunaomba wamalize mechi vizuri. Mechi zetu hazikuagi na fujo hata kuje nini. Kwa ajili kulikujaga mechi kama wale wanani wa grupe Misa nao walikuwa kule, tukawaambia mechi kama na hii hatuwezi tukahesabu eti tumempiga Feba, hamna. Mechi ilisha njiani, tukarudilia tena mechi. Mechi ikaenda 1-1 na mechi ilikuwa kabisa katana shoka Yokohama pale ya.
Kwenye uwanja wa Yokohama pale. Mfungaji wa goli Alex pamoja na kwenye D1 upande Fabien.
Alikuwa na Fabian ya. Hiyo ilikuwa vizuri na mechi iliisha vizuri, hakuwa maneno mengi eti hivi na hivi. Ndo naweza nikaomba kwanza kingine, watu wa Afrin waangalie mambo inavyopitikana ya kufatana nini.
Waambie sijasikia.
Hawa wa grupe Misa tayari wamesharudi. Wasikazane sana tena sana eti sisi tunataka tupite tufanye hivi, kama sio hivyo wampe nani sanction ule nani R1.
R1.
Haiwezi ikawezekana. Chenye tunaweza tukaomba watafute ile karatasi waifute, tuendelee na mambo yetu, kwa ajili mambo yameshaendelea na tumeshaona washindi ni wanani. Kwa ajili ingekuwa eti yule mchezaji alikuwa ameumia, hangecheza mechi, na aliyepiga tena ya mwisho yeye yule mchezaji.
Na unaamini kwamba grupe Misa
Na tunaweza tukasema eti watulize kasi pale hakujawa timu. Tuliwaambiaga sisi sehemu ya kufika kabisa mwishoni kwenu ni robo finali tu.
Nusu fainali hawatoboi.
Hawatoboi, hawatoboi. Yaani pale ndo mwisho. Sasa kama kuna kuaga wengine wanaweza wakajichagua pale kuanza watano, wa sita, wa saba, wa nane, nao wawawekee pale wacheze ile ya kwao tuwaone. Hii ni ya nne bora. Ndo tunabaki sasa. Hiyo ndo nilikuwa nataka niwaambie kabisa watu wa FC Bilombe Umoja. Ni timu nzuri naipenda. Kuna kuaga marafiki sana. Ila wakishaniona wanasema hapa kumeingilika hapa.
Asante sana, asante sana Hussein. Ni kwamba baada ya yote unahisi kwamba Bilombe waweza kwenda kucheza hatua ya nusu fainali kwa upande wako? Wanahisi kweli wangetoboa hata nusu fainali?
Ya, hata nusu finali kwanza ilikuwa ngumu kwao. Kufatana nini kwanza?
Timu haikuwa vizuri.